Kuna vita mnasikia inakuwa Iraq pamoja na Marekani pamoja na Israeli.
Hari intambara iriko ibera muri Irani na Isirayeli hamwe na Amerika.
Iran ya Iran. Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Hii ni vita ambayo inafanya uchumi wa dunia uweze kuwa mgumu sana.
Izi ni intambara iriko iratuma amafaranga cyangwa se agaciro k'isi kaja hasi, kaba kaguma.
Hali ya dunia inakuwa ngumu.
Noneho ikirere kiriko kirakomera cyangwa se isi iriko iragora ubuzima, Ubuzima buriko burakomera.
Ubuzima, maisha yanakuwa magumu. Kila siku vita ni ya kurudisha watu nyuma, sio ya kufanya watu wasonge mbele.
Igihe cyose intambara yamisubiza abantu inyuma, ntabwo itera abantu kuja imbere.
Lazima mjue nyakati ambazo tuko ndani sasa.
Ni ngombwa mumenye ibihe tugezemo.
Saa hii vita ambayo ipo
Intambara iriho
itatufanya maisha yakuwe magumu.
bizotuma ubuzima bwacu buguma.
Ni jambo la huzuni sana
Birababaje cyane
nchi kwenda katika nchi nyingine,
kuja mu kindi gihugu,
unaingia kwa nchi ya mtu unaua rais wao.
ukinjira mu kindi gihugu ukica perezida wabo.
Irani ni watu wa kulipiza kisasi.
Irani n'abantu bonyene birihishiriza cyangwa se bihora.
Haleluya.
Amen.
Wameapa, wamesema watapigana mpaka mwisho.
Barahiye ko bazogwana kugeza ku iherezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Dunia saa hii inatingisika, inatetemeka.
Isi iriko iranyiganyiga.
Nataka nikwambie ndugu mpendwa,
Ngira ndakubwire mukundwa,
nyakati hizi ukuwe makini sana.
ube maso ubwa kino gihe.
Tutaona uchumi wa dunia ukianguka,
Tuzobona ubutunzi bw'isi bukoragurika,
ubutunzi, maisha inaenda kuwa ngumu.
ubuzima bugiye kugorana.
Na kutahadharisha mapema,
Ndaguhaye gasopo hakiri kare,
uanze kumtafuta Mungu upande wako.
tangure kurondera Imana ku bwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Msione katika hizi nchi za Afrika tuko na amani,
Nimubone muri Afurika dufise amahoro,
muzani ya kwamba sisi hatuna shida.
nimubone ko dufise ibibazo.
Mkumbuke ya kwamba vita ya Irani na Umarekani ni nchi mbili kubwa ambazo zinasaidia ulimwengu.
Mwibuke ko intambara iriko ibera muri Irani na Amerika ni ibihugu bibiri bifasha isi.
Na hizo nchi sasa saa hii kila mtu itabidi aanze kujitegemea na kujisimamia.
Rero bisabwa yuko buri muntu wese atangure kwiyemera ku giti ce.
Huko ndipo kunatoka mafuta hii tunatumia kwa gari na mambo mengine.
Aho niho hava igitoro dukoresha mu miduga n'ibindi bintu kwiyunguruza.
Basi wameshafunga mahali ambapo mafuta hayo yalikuwa yanapita njia.
Baramaze kugara pipeline yahora icamwo igitoro.
Sasa mafuta yanaenda kupanda bei.
Ibitoro rero bigiye kuzamuka.
Basi mafuta yakipanda bei, kila kitu maisha yatakuwa magumu.
Igitoro nicazamuka ubuzima buzoba butanguye gukomera.
Fare inaenda kupanda kwa magari.
Mwahora mwiyunguruza, amatike azotangura kuzamuka.
Biashara zinazokuja itabidi zipande.
Bategereza gushirako iyo taxe kuri business.
Biashara zinaletwa na ndege,
Hariho ibidandazwa bizana n'indege
na biashara hizo sasa zinaenda kufungwa.
bigiye kugarwa kuko indege zitarengana mu kirere.
Nchi ambayo ina supply biashara ni China.
Igihugu kizana ibidandazwa n'Ubushinwa.
Sasa ndege zikifungwa, bidhaa zitaingia.
None indege nizugawe ingendo zizoca hehe?
Sasa mambo itakuwa magumu.
Ibintu bigiye gukomera.
Sasa inatubidi tukue makini
Birakwiye ko tuba maso,
na tuweze kujua nyakati mahali zinafika.
tumenye igihe aho kigeze.
Walimaji wanajua kuangalia season.
Abarimyi barazi kuraba igihe, ikirere.
Wanajua mwezi huu ni mwezi wa mvua kunyesha
Baramenya ati iki ni igihe c'imvura kugwa,
na mwezi huu ni mwezi wa ukame, hakutakuwa na mvua.
kandi iki ni igihe c'uruzuba, nta mvura izobaho.
Na sisi watoto wa Mungu tunafaa kukuwa na akili ya Mungu.
Natwe abana b'Imana dukwiye kugira ubwenge bw'Imana.
Tukiona mambo yanayoendelea duniani,
Tubonye ibintu biriko biraba mu isi,
tunajua ni majira gani, ni nini inaenda kufuata hapo mbele.
tumenye ngo ni ikintu igihe nyabaki n'ibigiye kuba n'ibiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Ninakualert mapema, ndakugabisha.
Jewe gusa ndakugabishije,
Uangalie kwa makini, umshike Mungu.
urabe witonze, ufate Imana.
Uzuri wa Mungu wetu, hakunaga hali ngumu kwa Mungu.
Iciza c'Imana yacu, Nta gihe kigora ku Mana.
Wakati wengine wanakufa na njaa,
Igihe abandi bariko bapfa n'inzara, Imana izokurinda.
lakini Mungu wewe atakulinda. Wakati wengine vita itawaangamiza, wewe Mungu atakulinda.
Igihe abandi intambara izobica, Imana izokurinda.
Mahali tunaelekea ni mahali pa yule aliyeokoka ashikamane na Mungu kabisa.
Aho twerekeje naho umuntu yakijijwe afatane n'Imana by'ukuri.
Hapo ndipo ambapo mafundisho yetu leo yanaingilia
Aho ni inyigisho zacu zinjirira umunsi.
Faida ya wokovu,
Canke se akamaro, umumaro w'agakiza, inyungu y'agakiza,
faida ya kuwa wewe umeokoka.
inyungu yo kuba warakijijwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Wakati mtu hajaokoka anakuwa ni mtu wa mataifa ama mtu ambaye hayuko wa familia ya Mungu.
Mu gihe umuntu atarakizwa, aba ari umuntu w'umunyamahanga, atari umunyamuryango w'Imana.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuweze kuona faida ya wokovu tulioupokea.
Ndagomba ngo turabe inyungu y'agakiza twakiriye.
Wakati mtu hajaokoka anakuwa hayuko miongoni mwa watoto wa familia ya Mungu.
Mu gihe umuntu atarakizwa, aba atari uwo mu muryango w'abana b'Imana.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mtu anaokoka,
Rero igihe umuntu akijijwe,
moja kwa moja unaitwa mtoto wa familia ya Mungu.
ubwo nyene uca witwa umwana w'umuryango w'Imana.
Familia ziko mbili.
Imiryango iri kubiri.
Kuna familia ya kipagani
Hariho umuryango w'abadakijijwe,
ambaye Biblia inasema ni watu wa mataifa,
kuko Bibiliya ibita abanyamahanga,
watu ambao hawana Mungu.
abantu batafise Imana.
Na kuna familia ya Mungu.
Kandi hariho umuryango w'Imana.
Familia hiyo imeanzishwa na Yesu Kristo.
Uwo muryango watangujwe na Yesu Kristo.
Familia hiyo imeanzishwa na Yesu Kristo,
Uwo muryango watangujwe na Yesu Kristo.
ambayo Biblia inasema
Uwo Bibiliya ivuga
ya kwamba alikuja kwa wale walio wake.
ko yaje iwe ku biwe, ku bantu biwe.
Familia ya kwanza ambayo Mungu alianza,
Umuryango wa mbere Imana yatanguje,
alianza familia ya Adamu na Hawa.
yatanguje umuryango wa Adamu na Eva.
Lakini familia hiyo ikavunja mahusiano yake yeye na Mungu.
Uyo muryango ucuca imigenderanire y'uwo muryango n'Imana.
Mpaka kufika kwa Abraham, Mungu alikuwa hana familia tena.
Gushika kuri Aburahamu, Imana ntiyagira umuryango.
Familia yote ya Mungu ilikuwa imeamua kuachana na Mungu na ikajifanya kuwa familia ya Shetani.
Umuryango wose w'Imana wari wahebanye n'Imana wiyunga kuba umuryango wa Shetani.
Wakati sasa Mungu alipomwona Abraham, Mungu akasema nitaanza familia mpya na huyu Abraham.
Imana imaze kubona Aburahamu, Imana avuga ati nzogira umuryango mushasha na Aburahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Na kuomba usisinzie.
Ndagusaba ntusinzire.
Na baadaye hapo Yesu akakuja kutimiza agano lake.
Hanyuma y'ivyo, Yesu aza gushitsa isezerano ryiwe.
Akakuja kama Mesia katika ukoo wa Ibrahim.
Aza nka Mesiya mu muryango wa Aburahamu.
Wacha tusome Yohana 1:11
Reka dusome Yohana 11, Yohana 1:11 gushika ku murongo wa 13.
mpaka 13. Tutasoma kwa Kirundi, harakisha.
Reka dusome mu Kirundi. Yaje mu vyiwe, ariko abiwe ntibamwakiriye.
Tusimame hapo. Yesu alizaliwa katika ukoo wa Waisraeli,
Yesu yavukiye mu muryango w'Abisirayeli,
lakini Waisraeli walimkataa.
ariko Abisirayeli baramwanka.
12.
Ariko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, nibo bizeye izina ryiwe.
Basi tuna 12 nasema bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Yesu alipomkataa
Yesu bamaze kumwanka,
akasema sasa kila mtu atakayenipokea
aca atanga avuga ati umuntu wese azonyakira
ataitwa mtoto wa Mungu, atapewa uwezo.
azokwita umwana w'Imana, azohabwa ubushobozi.
Kwa njia nyingine atapewa haki,
Mu yindi nzira azohabwa uburenganzira,
atapewa haki miliki
azohabwa uburenganzira bwa kimuntu
ya kuitwa mtoto wa Mungu.
bwo kwita umwana w'umuntu w'Imana.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Alo, Mwami Yesu nashimwe.
Mbinguni kuna familia ya Mungu
Mw'ijuru hari umuryango w'Imana,
ambayo familia hiyo mkubwa ambaye anaitawala ni Mungu.
umukuru ayoboye uwo muryango ni Imana.
Na Mungu akataka familia ya mbinguni iungamane na familia ya dunia.
Imana ishaka yuko umuryango wo mu ijuru wiyunga n'umuryango wo ku isi.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, na kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akataka familia ya mbinguni iungane na familia ya dunia.
Ndavuze ngo kubw'ubushake bw'Imana n'ubugombe bw'Imana, Imana ishaka yuko umuryango wo mu ijuru wiyunga n'umuryango wo ku isi.
Ikabidi Mungu akazaa walimwengu tena,
Imana ikivyara abantu bushasha.
ikawazaa kupitia kwa mwanao Yesu Kristo.
Imana ibavyara biciye mu mwana wayo Yesu Kristo.
Kama jinsi mama anapokea mimba ndani ya tumbo lake
Nk'uko umuvyeyi yibungenze yasama inda
na anazaa mtoto, na huyo mtoto anaitwa mwana mmoja wa familia ya hiyo mahali alizaliwa.
kandi akibaruka umwana, uyo mwana agaca yitwa muri uwo muryango, yitirirwa umuryango yavukiyemo.
Hivyo ndivyo Yesu naye Mungu alituzaa kupitia kwa Yesu Kristo.
Uko niko Imana yatubyaye biciye muri Kristo.
Ina maana mpaka saa hii Yesu ana mimba,
Bisobanura ko gushika n'iki gihe Yesu aguma atwika,
kwa sababu kuna wale ambao hawajampokea.
kuko abataramwakira.
Sasa wakati mwanadamu anapompokea Yesu,
Igihe umwana w'umuntu yakiriye Yesu,
Yesu anakuwa amezaa, na mtoto huyo anaingia katika familia ya Mungu.
Yesu aba yibarutse. Uyo mwana aca yinjira mu muryango w'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Sasa sisi tuliompokea Yesu tulipewa haki,
Twebwe rero abakiriye Yesu Kristo twahawe uburenganzira, twahawe ubushobozi
tulipewa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu, ingawa shetani anaendelea kututesa.
bwo kwitwa abana b'Imana nubwo Satani abandanya kudutoteza,
Hata kama tutatembea ndani ya dhambi,
nubwo twoba mu vyaha.
kuitwa mtoto wa Mungu haibadiliki, tunaendelea kuitwa watoto.
Kwitwa abana b'Imana ntibizohinduka, tubona twitwa abana b'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Hata kama tutaanguka tukarudi nyuma,
Nubwo wowe ugasubira inyuma,
tutaendelea kuitwa watoto wa Mungu kwa sababu tunaliamini jina la Yesu Kristo.
tuzobana kwitwa abana b'Imana kuko twizeye izina rya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Basi mstari wa 13, Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Kubw'ivyo, umurongo wa 13, nibo batavyawe n'amaraso canke no kwifuza k'umubiri canke no kwifuza k'umugabo, ariko bavyawe n'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Kuna familia mbili.
Hariho imiryango ibiri.
Kuna familia ambayo ulizaliwa ndani, una baba yako ambaye unaitwa mtoto wa fulani,
Hariho umuryango wavukiyemwo wewe witirirwa witwa umwana wa naka.
na kuna baba mwingine ambaye unapompokea Yesu unakuwa na mababa wawili.
Hariho uwundi rero data. Iyo rero wakiriye Kristo Yesu uca ugira abapapa babiri.
Unakuwa na baba ambao kwa Kiingereza anaitwa biological father,
Uca ugira rero umupapa bita papa akubyara mu mubiri,
na unakuwa na baba ambao kwa Kiingereza anaitwa heavenly father.
ugaca ugira n'umupapa na so wawe yitwa so wo mw'ijuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Uko na biological father
Ufise so akubyara mu mubiri,
na uko na heavenly father.
ukagira na so wo mw'ijuru.
Tupige makofi hapa.
Dukoma amashawa, twongera amashi.
Tuongeze makofi huko. Leo ninataka nikufungue macho
Ndagira ndakugurura amaso gato.
ya kwamba uko na baba mwingine ambaye anaitwa Baba yetu uliye juu mbinguni.
Dufise uwundi data ariwe data wa twese wo mw'ijuru.
Hayo tutayapata Mathayo 6 mstari wa 9.
Turabona kuri Matayo igice cya 6
Mstari wa 9.
ku murongo w'icenda.
Mstari wa 9 Biblia inasema, basi nyinyi saleni hivi,
Umurongo w'icenda biravuga ngo nuko musenge gutya
Baba yetu uliye mbinguni.
muti Data wa twese wo mw'ijuru.
Haleluya.
Amen.
Una baba yako aliyokuzaa katika mwili
Urafise so yakuvyaye wo mu mubiri
ambaye anaitwa Peter.
yitwa Petero.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Ama hata tumuite jina lingine, tumuite jina lingine tumuite nani?
Zakayo.
Sitaki jina la Biblia.
Augustin.
Aha, tumuite Augustine.
Reka tumwite Augustin.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Una baba yako ambao mtu akikuuliza baba yako anaitwa nani, anaitwa Augustine.
Abakubaza ati so yitwa nde, tuvuga ati papa wanje yitwa Augustin.
Kama Liamu ukimuuliza baba yako anaitwa nani, anasema baba yangu anaitwa Patrick.
Iyo amuhamagaje ati so yitwa, ndavuga ati papa wanje yitwa Patrick.
Huyo ni baba aliyekuzaa kimwili.
Uwo ni so yakubyaye mu mubiri.
Ulipompokea Kristo ukakuwa na baba ambaye aliyekuzaa sasa, baba wa kiroho
Umaze kwakira Kristo, ucugira so yakubyaye wo mu mpwemu,
ambaye anaitwa Heavenly Father,
yitwa Data wo mu ijuru.
ambapo baba yako huwa unammiss, unampigia simu,
So wawe uramukumbura ukamutelefona,
unamwambia daddy, habari, unamwambia kweli nimekumisi, nilikuwa nataka nikusalimie.
ti papa bite, ti nari ndagukumbuye nagomba ndakuramutse.
Hivyo hivyo na Biblia inasema
Uko niko birivuga,
ukitaka kuomba enda mbele za Mungu useme Baba yetu uliye mbinguni.
ukeneye gusenga ugenda uvuga mu ngo Data wa twese uri mu ijuru.
Unafaa kuongea na baba yako kila itwapo leo.
Urakwiye kuvugana na so wawe uko bukeye bwije.
Na baba yako ninayeongelea ni baba yako wa mbinguni.
Uwo so mubwira ni so wawe wo mu ijuru.
Tukisoma 6 mstari wa 6,
Dusome 6 ku murongo wa 6.
Biblia inasema bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za baba yako aliye sirini.
Ariko weho iyo usenga uje haruguru mu nzu yawe, ugara urugi usenge so aba mu mpisho,
Na baba yako aonayo sirini atakujazi.
kandi so akuboneye mu mpisho azoguhera.
Uko na baba anayeonekana kimwili
Hariho so agaragara mu buryo bw'umubiri,
na uko na baba yako ambaye anayeishi sirini.
urafise na so wawe aba mu mpisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Nataka hapo tupaelewe vizuri.
Nagomba abantu tubatahure neza.
Na tunajifunza neno linaloitwa faida ya kuwa umeokoka.
Turiko twiga ijambo rivuga ngo inyungu yo gukizwa.
Wakati haujaokoka
Rero mu gihe utari bwakizwe,
una baba umoja, lakini unapookoka unapata baba mwingine ambaye ni baba yako aliye juu mbinguni.
uba ufise so umwe. Umaze gukizwa, uca uronka so wundi ari so wawe wo mw'ijuru.
Haleluya!
Amen.
Faida ya kwanza ya wokovu ni kwa sababu wakati sijaokoka nilikuwa na baba umoja,
Inyungu ya mbere yo gukizwa, igihe ntari bwakizwe nari mfise papa umwe.
lakini nilipookoka nikapata baba wa pili ambaye ni baba yangu wa mbinguni.
Maze gukizwa, caronka papa agira kabiri, ari papa wanje wo mw'ijuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Niko na baba yangu wa kimwili
Mfise papa wanje, data wanje w'umubiri,
na nina baba yangu wa kiroho ambaye ni baba aliyeumba vitu vyote.
kandi mfise data wo mu mpwemu yaremye byose.
Ninaweza kumwambia baba yangu Augustine anisaidie,
Ndashobora kubwira papa wanje Augustin amfashe,
ananiambia mtoto wangu sina uwezo.
agaca ambwira ati mwana wanje nta bushobozi mfise.
Baba wa kimwili anaweza akashindwa kunisaidia,
Papa data wo mu mubiri ashobora kunanirwa kumfasha.
lakini baba wa mwili anaposhindwa
Iyo papa rero wo mu mubiri ananiwe,
haimaanishi kwamba nimefika mwisho.
ntibisigura ko nageze ku iherezo.
Nina baba yangu wa pili ambaye ako mbinguni.
Mfise rero data wanje ari mu ijuru.
Faida ya kuwa mimi nimeokoka,
Inyungu rero yo kuba jewe narakijijwe,
baba yangu wa mwilini anaposhindwa,
data wanje w'umubiri ananiwe,
nina baba yangu wa mbinguni.
ndafise data wanje wo mu ijuru.
Nitaenda tena nimwambie baba yangu uliye juu mbinguni,
Nzogera mfukame ndamubwira data wanje uri mu ijuru, ndakwinginze umfashe kino, ndagomba untabare kino kintu, kandi ndizera
naomba unisaidie hili, naomba unitetee hili. Na nina hakika kile ambacho baba yangu wa mwili hawezi kunifanyia,
icyo papa w'umuntu adashobora kunkorera, data wo mu ijuru abishoboye kubikora.
baba wangu wa mbinguni anaweza kunifanyia. Faida ya kuwa mimi nimeokoka ni kwa sababu nina baba mwingine ambaye kikiumana ninakimbia huko.
Inyungu yo kuba narakijijwe, mfise data naho ubuzima bwa buncanze ca ndamuhungirako.
Amina, haleluya.
Amen. Haleluya.
Umesikia mtoto wa Mungu, kama una faida kubwa katika wokovu huo?
Wumvise ko hari inyungu ikomeye muri ako gakiza.
Basi 7:11
Indwi rero 11 yaravuga ngo muri Matayo nyene, Bibiliya iravuga ngo
Mathayo, Biblia inasema 11 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
none mwebwe ko muzi guha abana banyu ingabire nziza muri babi, mbega so bo mw'ijuru ntazorushiriza rwose guha ibyiza abamusavye?
Haleluya.
Amen.
Tumwambie amina Baba yetu wa mbinguni.
Tuvuge ngo amen.
Tuongeze amina Baba yetu wa mbinguni.
Tuvuge ngo amen. Bibiliya mu ijuru.
Biblia ina clarify, inasema
Bibiliya iravyeruye ivuga
ya kwamba wewe baba yako wa duniani
so wawe wo mu mubiri
anajua kukufanyia mema, na mababa wa dunia ni waovu,
azi kugukorera ibyiza, kandi abapapa bo mw'isi ni babi,
na baba yako wa mbinguni ukimuomba atakutendea mema?
None so wawe data wawe wo mw'ijuru niwamusenga umusaba ntazokugirira neza?
Wapendwa, nataka niwakumbushe.
Inshuti zanjye, nagira ndabibutse,
Wapendwa, nataka niwakumbushe, msikae mkikaa mkijua hamna baba mwingine.
nagira ndabibutse, nimwicare gusa muvuga ngo nimufise uwundi so.
Kuna baba yetu aliye mbinguni.
Turafise data ari mw'ijuru, turafise data ari mw'ijuru.
Kuna baba yetu aliye mbinguni. Shetani asiendelee kutupiga upofu wa macho na kutufanya tulielie kila wakati.
Satani ntabone kudutera uruhumyi no gutuma turira turira gusa.
Neno linasema, je, baba yenu aliye mbinguni atawatendea mema hao wamwombao?
Ijambo riravuga, none so wawe wo mw'ijuru ntazogirira ibyiza bamusaba?
Amina.
Amen.
Piga makofi mazuri.
Dukoma amashyi menshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Kwa nini niteseke?
Kubera iki ngorwe?
Kwa nini nilielie?
Kubera iki ndirerire?
Kwa nini nikate tamaa?
Kubera iki ncika intege?
Nina baba yangu aliye mbinguni, lazima nitamshika.
Ndafise data wanje ari mw'ijuru, nzomufata.
Ameniahidi kupita kwa Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo aliyenizaa akaniingiza kwa familia ya Mungu.
Yansezeraniye biciye muri Yesu Kristo. Yesu Kristo yabyaye anyuza mu muryango w'Imana.
Ameniambia hivi Yesu, wababa wa duniani ni waovu, lakini wanajua kutendea mema watoto wao.
Yambwiye gutya Yesu, ba data bo mw'ijuru ni babi, ariko barazi gukora ibyiza ku bana babo.
Na mimi baba yangu wa mbinguni, je, nikimuomba si atanitendea mema?
Na ariko data wo mw'ijuru ninamusaba ntazankorera ibyiza?
Kwa nini nisimuombe?
Kubera iki ntomusaba?
Lazima wapendwa, tuamuke na tuweze kumuomba huyu Mungu, tusiishi tukilialia, tusikate tamaa, tumshike baba yetu aliye mbinguni.
Ni ngombwa tuti tubyuke dusabe ino Mana, ntitube gusa turi mu marira, ntiducike intege, dufate data wacu ari mw'ijuru.
Ametuahidi atatutenda mema, ametuahidi atatutendea mema.
Yaradusezeraniye azotugirira ibyiza. Yaradusezeraniye azotugirira ibyiza.
Ni neno lake mwenyewe amesema, ni ahadi yangu.
Ijambo ry'ubwite yaravuze, ni amasezerano yanjye.
Ameniambia, wewe Ibrahimu mtoto wangu, utakaponiomba nitakutendea mema.
Yaratubwiye, wewe Aburahamu mwana wanjye, niwansaba nzokugirira neza.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Tunasoma Isaya 49 mstari wa 15.
Turasoma igitabo cya Isaya 49 ku murongo wa
Isaya 49 mstari wa 15.
15. Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Bibiliya iravuga ngo mbega umugore yokwibagira umwana
Je, mwanamke anaweza kusahau mtoto wake ambaye anayemnyonyesha?
akiri kw'ibere ngo yoye kugirira akagongwe ubura bwiwe?
Anayemnyonyesha hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ni koko abo boshobora kwibagira,
Naam, hao waweza kumsahau, lakini mimi,
ariko jeho sinoshobora kukwibagira. Amen.
Kiswahili nasema vizuri, nasema lakini mimi sitakusahau wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi baba yangu wa mbinguni, lakini mimi baba yako wa mbinguni siwezi kukusahau wewe.
Ariko jewe, jewe data so mw'ijuru, ariko jewe data so mw'ijuru sinshobora kukwibagira wewe.
This is our promise.
Iri ni isezerano ryacu.
Haya ni ahadi zetu.
Aya ni amasezerano yacu.
Tumpepee Bwana, tumpepee Bwana.
Turamutse Imana, turamutse data.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni ahadi zetu.
Aya ni amasezerano yacu.
Mpaka Mungu anasema
Gushika Imana ivuga ngo umwana w'umuntu, umumama arashobora gushika ahantu akibagira abana biwe, ariko Imana iravuga ngo jewe so wo mw'ijuru sinshobora kukwibagira wewe.
mwanadamu, mama anaweza fika mahali akasahau watoto wake, lakini Mungu anasema mimi baba yako wa mbinguni siwezi kukusahau wewe. I like this one.
Ndakunze rino jambo, ndakunda rino jambo.
Napenda hii neno. Mama yangu anaweza kunisahau, lakini baba yangu wa mbinguni ananihakikishia ya kwamba hawezi kunisahau.
Mama arashobora kunyibagira, ariko data wanje wo mw'ijuru aranyemerera neza yuko adashobora kunyibagira jewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Wamama, kuna wanawake wanazaa watoto wanawatupa.
Hari abagore babyara abana bakabata,
Kuna wababa wanazaa watoto wanawakana, wanasema si watoto wao.
hari abagabo babyara abana bakabihakana ko atari abana babo,
Kuna wababa wanazaa watoto wanawaacha na mama zao.
hari abagabo babyara abana bakabasigira ba nyina babo,
Kuna wamama wanazaa watoto wanawatupa kwa baba zao.
hari abamama bibaruka abana bakabaterera ba se wabo,
Lakini baba yako wa mbinguni akutupe kwa nani?
ariko so wawe wo mw'ijuru agute kwande?
Alo, baba yako wa mbinguni akutupe kwa nani?
Elo so wawe wo mw'ijuru agute kwande?
Wamama wanatupa watoto majalalani.
Abamama barata abana mu mayarara,
Wababa wanakataa watoto wao.
abagabo bakihakana abana babo.
Na wewe Mungu akutupe kwa nani?
None we Imana igute hehe?
Hana mahali pa kukutupa.
Imana ntayifise yo gushiburira.
Utaendelea kuitwa mtoto wake.
Uzobandanya kwita umwana wayo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Biblia inasema mama anaweza kukusahau,
Biravuga ngo umuvyeyi arashobora kwibagira umwana,
lakini Mungu anasema hatakusahau.
ariko Imana yavuze ngo ntizokwibagira wewe.
Haleluya.
Haleluya.
Acha tusome Mwanzo 31.
Reka dusome Itanguriro 31.
Tusikie faida ya kuwa umeokoka.
Wumve inyungu yo kuba warakijijwe.
Usikie faida ya kuwa umempokea Kristo.
Wumve inyungu yo kuba warakiriye Kristo.
Hujampokea Kristo uendelee kuteseka kwa hii dunia.
Ntabwo wakiriye Kristo ubandanya guhangayika kuri ino si.
Umempokea Kristo ili upate another help.
Uwakiriye Kristo kugira ngo uronke ubundi bufasha.
Upate usaidizi mwingine.
Uronke ubundi bufasha.
Usikae unalialia ni kama uko peke yako, uko independent, hauna.
Ntubeho uriranira nkaho umengo urigenga.
Mwanzo 22 Biblia inasema, Mwanzo 31 22 Biblia inasema mstari wa 6 Biblia inasema Mwanzo 31 mstari wa 6.
Oh.
Biblia inasema, nanyi mnajua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10.
Bibiliya iravuga ngo
Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako. Wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Amen.
some mu izina rya Yesu.
Ya, harakisha.
Haravuga ngo namwe murazi yuko nakoreye so uko nshoboye kose, kandi so yagiye angunga ahindura ingero zanje ibihetangabo 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira ico ankorako.
Niyamuka,
Iyo ambariye ati izi mifumberi nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose waca ubyara imifumberi.
Simama kidogo.
Amen.
Hallelujah. The people, why you don't want to receive the word?
Amen.
Mbona mchangamuki?
Kubera iki mutagomba kwakira ijambo ry'Imana? Ko mudacangamutse?
Yaani unafaa kusikia neno mpaka unasimama unaruka unasema hii I prophesy.
Ukwiye kumva ijambo ukasabwa ngo nakiriye mu izina rya Yesu.
Hii neno ni yangu.
Iri jambo ni rwanje.
Biblia inasema Yakobo alienda kwa Labani akamtumikia, akamdhulumu mara 10.
Bibiliya iravuga ngo Yakobo yagiye kwa Labani no kumukorera, aramurenganya inshuro 10, aramugunga.
Lakini Yakobo akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, kila ninapofanya kazi baba mkwe ananiibia.
Ariko Yakobo yaririra Imana, abwira Imana, igihe cyose nkoze akazi databukwe aranyiba.
Halo?
Alo,
Yaani baba mkwe anadhulumu mkwe wake.
databukwe yiba umukwe wiwe, arenganya umukwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Haleluya.
Amen.
Yakobo akasema hapa nitaenda mikono mitupu.
Taha nzogenda imbokoboko.
Ikabidi Yakobo amutafute Mungu.
Yakobo arondera Imana,
Basi akamwambia
aramubwira.
Yakobo akamwambia Labani, nipe sasa mshahara wangu, umeniibia sana.
Yakobo abwira Labani ati mpa ingero yanjye, impembo yanjye, wanyibye cyane.
Labani akamwambia basi nani kondoo za madoadoa ni zako.
Labani aramubwira ngo ibizobyara imifumberi izo bizawe.
Yakobo anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, na kuomba basi kondoo zikizaa
Yakobo akagenda ku Mana, akabwira Imana, ndagusabye intama nizibaruka zizobe iz'imifumberi.
zikuwe za madoadoa, na Mungu anamsaidia zinakuwa na madoadoa.
Imana ikamufasha zikaba iz'imifumberi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Baba yako wa mbinguni ndiye atakayekusaidia.
Imana yo mu ijuru nizo gufasha.
Wacha kulialia, wacha kuteseka, mshike Mungu.
Reka kurira, reka guhangayika, fata Imana, si wowe wa mbere.
Sio wewe wa kwanza. Yakobo alidhulumiwa mara 10.
Yakobo yagunzwe inshuro 10.
Msichana aliyependa sio ndiye waliyempea, akaishi naye kwa kinguvu,
Umukobwa yakunze si we bamuhaye, abana nawe ku ngufu,
akaendelea kuishi kwa babake mkwe.
abana kuba kwa sebukwe.
Babake mkwe akamdhulumu Mara 10,
Sebukwe amunyaga inshuro 10.
Mshahara wa miezi 10.
Umushahara w'ishiwe w'amezi 10.
Baba yako mkwe anakuibia, utamfanya nini?
Sobukwe akunyaga, Wewe wamugira iki sobukwe?
Utafanya nini?
Niki wakorera sobukwe?
Yakobo akasema hapa nimeangamia.
Yakobo avuga ngo aha birarangiye.
Akamtafuta Mungu na Mungu akamsaidia.
Arondera Imana, Imana iramufasha.
Basi ikafika siku, kwa kuwa Yakobo Mungu amembariki, Labani na familia yake wakamwonea wivu.
Hagera igihe, kuko Yakobo yahezagiwe, Labani n'umuryango we Bamugirira ishari.
Wanadamu wa ulimwengu, mandugu wanauana kwa sababu ya pesa.
Abantu bo mu isi, inshuti ziri umuryango uricana kubera amafaranga.
Kuna wamama wako tayari kuua wabwana zao wabaki na urithi.
Hari abamama biteguye kwica abagabo babo basigarana ibisigi.
Kuna wababa wako tayari kuua wake zao wapate mali.
Hari abagabo biteguye kwica abagore babo baronke ubutunzi.
Kuna watu wanasalitiana.
Hari abantu bahemukirana.
Huyu alikuwa ni baba mkwe wa Yakobo.
Uyu yari sebukwe wa Yakobo,
Yakobo na ni mjomba yake pia.
kandi yari muyomba wiwe.
Labani alikuwa ni mjomba wa Yakobo.
Labani yari muyomba wa Yakobo.
Labani anazaliwa na mama yake na Yakobo.
Ni ukuvuga ngo Labani avukana na se na nyina wa Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Yaani kifamilia Yakobo ako kwa mjomba wake,
Mu muryango, Yakobo yari kwa muyomba, yari umwishwa.
Akamwomba mwanamke, akampa msichana wake,
Amusaba umugore, amuha umukobwa, Aba umukwe wiwe.
akakuwa mkwe wake. Tena Labani ni bosi wa Yakobo.
Kandi Labani akaba na databuja wiwe.
Yaani Labani mjomba wa Yakobo, ni baba yake mkwe, na Labani ni bosi wake.
Yani Labani yari muyomba wiwe, yari sebukwe, kandi akaba bosi wiwe.
Mtu kama huyo asimuhurumie mwipa wake,
Umuntu nk'uyo ntagirire impuhwe umwishwa wiwe,
asimuhurumie mkwe wake,
ntagirire impuhwe umukwe wiwe,
asimuhurumie mfanyakazi wake.
Ntagirire impuhwe umukozi wiwe.
Sembuse wewe huyo bosi wako,
Bitwaye kuri wowe rero bosi wawe,
huyo bosi wako si ndugu yako
uyo mubosi wawe si inshuti yawe, ntanakuzi, yakubonye ukuze, Ati ntashobora kukunyaga.
wala hakujui, amekuona ukiwa mkubwa, ati hawezi kukudhulumu. Kama Labani amedhulumu mpwa wake,
Nimba Labani yanyaze muyomba we,
akadhulumu mkwe wake,
anyaga umukwe wiwe,
akadhulumu mfanyakazi wake, wewe ni nani?
anyaga umukozi wiwe, Wewe urinde Kubera ako kazi ukora?
Kwa hiyo kazi unayoifanya? Wapendwa, tuchangamke,
Inshuti zacu, tube maso,
tujue faida ambazo tuko nazo kwa kuwa tumempokea Yesu.
Tumenye agaciro cyangwa inyungu dufise kuba twakiriye Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
Kilichomsaidia Yakobo ni baba yako aliye mbinguni, ni baba yetu aliye mbinguni.
Icyafashije Yakobo ni so wawe ari mu ijuru, Ni data wacu ari mu ijuru.
Huyu Mungu sio wa Yakobo peke yake.
Uyu iyi Mana si iya Yakobo wenyine.
Huyu Mungu aliyemsaidia Yakobo na wewe anaweza kusaidia.
Iyi Mana yafashije Yakobo Nawe ushobora kugufasha.
Yakobo hakuna kitu alichofanya, kile alikuwa nacho tu ni kwa sababu alizaliwa kwa familia ya Mungu.
Yakobo ntacyo yakoze, icyo yari afise gusa nuko yavuze mu muryango w'Imana.
Na hatua ya pili aliyopiga, alimuomba Mungu, hakuna chochote alitoa kwa Mungu, na Mungu akamsaidia.
Intambwe ya kabiri yateye, yarasenze Imana, nta kindi kintu yatanze imbere y'Imana. Imana iramufasha.
Alimulilia Mungu.
Yaraririye Imana.
Yakobo alikuwa na baba yake, alikuwa anaitwa Isaka, na Isaka hakumsaidia.
Yakobo yari afise se yitwa Isaka. Isaka ntabwo yafashije Yakobo.
Na kwanza nikwambie, aliyekuwa anataka kumuua Yakobo ni Esau ndugu yake.
Reka ndakubwire, uwagomba yice Yakobo yari Esawu murumuna wiwe.
Sasa yani ndugu yake mwenye wanazaliwa naye, brada wake,
Uwo bavukana, umusaza we, murumuna we, murumuna we Agomba kwica mutoyi wiwe.
brada yake anataka kuua mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Sembuse wewe au wenye mnazaliwa nao, mshike Yesu peke yake.
We abo muvukana, Fata Yesu wenyine, Ubu niwe bufasha bwawe.
Huyu ndiye msaada wako. Nayo watu wote wa dunia wanaweza kukugeuka.
Abantu bose bo ku isi bashobora guhinduka.
Hata nikukumbushe kitu, ni wangapi umetendea mema?
Reka ndakwibutse ikintu. Ni bangahe wakoreye neza?
Je, wanakukumbuka?
Mbega barakwibuka?
Hata nikuulize swali, si mama yako umemwacha na baba yako?
Reka ndakubaza ikibazo. Eh?
Mama yako na baba yako si umewaacha? Si uko peke yako?
So na nyoko wabasize nturi wenyene.
Saa hii kikiumana hapa, nani atakusaidia?
Ubu rigoranye ninde yo gufasha?
Atakaye kusaidia ni Mungu pekee.
Uwo mutabara n'Imana yonyene.
Wokovu tulioupata ni ili tusaidike, tuwe na tumaini tena, tuseme huku kikishindikana, tuna mahali pengine tunaweza saidia.
Agakiza twakiriye kugira ngo dufashwe, tugire ibyizigiro, kandi tuze ngwino binaniranye, Turafise ahandi hantu dushobora gufashirizwa.
Haleluya!
Haleluya.
Biblia inasema na Yakobo akatoroka, Labani na watoto wake
Bibiliya iravuga neza, Yakobo arahunga.
Labani rero n'abana biwe.
Hawa ni mabofre wake ambao unasema ma brother in law.
Aba rero ni ba bofre biwe.
Mashemeji. Haleluya.
Amen.
Wanakimbiza shemeji yao
Bariko biruka inyuma y'umukwe wabo hamwe na data bagiye kumufata bamwice, Bamugirire nabi.
na baba mkwe wanaenda kumshika wamuue, wamfanyie mabaya. Ati amebarikiwa, ati sasa amewaibia.
Kuko yahezagiwe, Ati yabivye.
Mstari wa 22 Biblia inasema,
Umurongo wa 22 avuga ngo, Amen.
Haleluya. Tupigie makofi Yesu Kristo.
Dukomere Imana amashi, dukomere Yesu Kristo amashi.
Akaondoka usiku ule akawapata wale wawili na vijakazi 31, ni hiyo hiyo tu Mwanzo 31 mstari wa 22. Biblia inasema akaondoka usiku ule akawatwaa wake wawili na ni 22. Okay, ni 31 22. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
Ku munsi ugira gatatu Labani, ku munsi ugira gatatu bahurira Labani yuko Yakobo yacitse.
Akatwaa ndugu zake pamoja naye akamfuata mwendo wa siku 7.
Ajana na bene wabo amara iminsi 7 amwometse inyuma.
Akampata katika mlima wa Gileadi.
Araruha amuhambiriza ku musozi w'i Gileyadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni ba mkwe na mashemeji wanakimbiza Yakobo wamfanyie mabaya.
Uri databukwe ari hamwe na ba bofre baramuwe bariko biruka inyuma y'umukwe
Wamfanyie mabaya, Lakini Mungu wa mbinguni akayaona hayo.
bamugirire nabi. Imana yo mw'ijuru irabibona.
Mstari wa 24, Biblia inasema Mungu akamjia Labani
Umurongo wa 40 bavuga ngo, Bibiliya iravuga ngo, mw'ijoro Imana iza kuri Labani
Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, jihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari.
Umwaramu mu nzozi, iramubarira, Ati wirinde ntugire iryo ubarira Yakobo iryo ari ryo ryose.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu
Mungu wetu atatutangulia.
Imana izotuja imbere.
Ni unaenda kufanya, wacha Mungu akutangulie.
Ibyo ugiye gukora, Reka Imana igutangurire.
Biashara unaenda kufanya, wacha Mungu akutangulie.
Business ugiye gukora, Reka Imana ikubanzirize.
Ni hospitali unaenda, wacha Mungu akutangulie.
Ugiye mu bitaro, Reka Imana ikuje imbere.
Hata maadui wakikupanga kufanya mabaya, Mungu atawaambia msimfanyie kitu kibaya.
N'abansi bazokugirira nabi, Imana izobabwira ati ntimumugirire nabi.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale wanasikia ukipata Bwana wanasikia wivu, lakini wewe mshike Mungu, huyo Bwana mtaishi na yeye.
Hari abantu bumvise uronse umugabo baca bagira inzigo. We fata Imana, Uwo mugabo muzobana.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna watu wanasikia umepata biashara, wanasikia wivu, wachawi wanainuka, wanakuroga, wanakutendea mabaya.
Hari abantu bumva uronse business bagaca bagira inzigo, abarozi bagahaguruka, bakakuroga nabi.
Mshike Mungu, mshike Mungu, Mungu atakusaidia.
Fata Imana, Imana izogufasha.
Labani alikuwa anaenda kumfanyia mambo mabaya,
Labani yaragiye kugirira nabi Yakobo.
na alipompata Yakobo akamwambia Yakobo, una bahati, Mungu alinikataza, ningekufanyia kibaya.
Amaze gushikira Yakobo, agira ati Yakobo ufise Imana, Imana yambujije cyane kugirira nabi.
Shuka hapo chini unayasikia.
Umanutse aho hepfo urabyumva.
Faida ya wokovu,
Inyungu y'agakiza, kuronka so agira kabiri so wo mw'ijuru yiteguye kugufasha.
kumpata baba wa pili wa mbinguni ambaye yuko tayari kukusaidia. Zaburi ya 46,
Zaburi 46, Bibiliya iravuga ngo
Biblia inasema huyu Mungu wetu wa mbinguni ni nani kwetu?
Iyi Mana yo mw'ijuru ni nde kuri twe?
Haleluya.
Amen.
Naomba mniangalie, niangalie mimi nikusomee Biblia.
Ndagomba mu nda Ndabona gusoma Bibiliya irabyeruye neza
Biblia ina clarify, inasema huyu baba yako wa mbinguni ni nani kwako?
Ko uyu so mw'ijuru ari nde?
Inasema Zaburi ya 46 mstari wa kwanza ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Zaburi 43 iravuga ngo ko Imana niyo buhungiro bwacu n'inkomezi zacu,
msaada unaopatikana tele wakati wa mateso,
ni umufasha atabura guseruka mu magorwa,
msaada unaopatikana wakati wa mateso.
Ni umufasha atabura guseruka mu magorwa.
Haleluya!
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Neno linasema huyu Mungu wangu wa mbinguni ni nani?
Ijambo riravuze Imana yacu yo mw'ijuru ni nde?
Ni Mungu kwetu sisi ni kimbilio
Imana niyo buhungiro bwacu n'inkomezi zacu, n'inkomezi zacu,
na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati Wa matatizo.
Ni umufasha atabura guseruka mu magorwa.
Wewe unapokuwa na shida unakimbilia wapi?
None iyo ufise amagorwa wirukira kuri nde?
Kimbilia kwa Mungu.
Irukira ku Mana.
Run to the Lord.
Irukira ku Mana.
Kimbilia kwa Mungu.
Hungira ku Mana.
Biblia inakwambia baba yako wa mbinguni ni nani kwako?
Bibiliya ikubwiye neza so mu ijuru ninde kuri wewe.
Ya kwamba ni kimbilio na nguvu.
Imana niyo buhungiro bwacu n'inkomezi zacu.
Ya kwamba ni kimbilio na nguvu.
N'ubuhungiro kandi n'inkomezi.
Ni msaada.
N'umufasha.
Unaonekana tele wakati wa matatizo.
Atabura guseruka mu gihe cy'amagorwa.
Sasa nimesikia siri.
Numvise ibanga.
Sasa nimesikia siri.
Numvise ibanga.
Ya kwamba nina baba yangu wa mbinguni.
Ko mfise data ari mu ijuru.
Ninapopata mateso nitamkimbilia kwa sababu ni msaada unaopatikana wakati wa mateso.
Niciye mu magorwa nzomuhungirako. Kuko n'umufasha atabura mu magorwa. Haleluya.
Amina.
Amen.
Sasa ninamaliza nikisema hivi.
Ndangije mvuga ngo
Mnajua kwa nini sasa mateso yanatupata?
Murazi igituma duca mu magorwa?
Na mateso yanatupiga kweli kweli.
Amagorwa akaduhushura neza.
Hatumpendi baba yetu wa mbinguni.
Ntabwo dukunda data wacu ari mu ijuru.
Hatumtii.
Ntabwo tumwumvira.
Hatumtii.
Ntabwo tumwumvira.
Ndio maana wakati wa mateso naye haonekani.
Nico gituma mu gihe c'amagorwa nawe atagaragara.
Haleluya.
Haleluya.
Ninamaliza nikisema hivi.
Ndangije mvuga ngo
Mungu kanuni yake ni moja.
Imana kamere yayo ni iyi.
Anataka tumtii anapotuambia kitu.
Imana iragomba ko tuyumvira iyo idutegetse ikintu.
Akituambia tusiibe,
Imana idutegetse kutiba, Ntitwibe.
tusiibe. Tujikaze, Hata kama hiyo roho itatusumbua.
Twigumye. Nubwo iyo mpwemu izotugora, Imana nishobora kudufasha.
Mungu ndo ataweza kutusaidia. Akituambia tusiwe watu wa tabia mbaya, tusiwe watu wa tabia mbaya, tujitahidi kumpendeza Mungu.
Imana idutegetse kutagira ingeso mbi, ntitube abantu b'ingeso mbi, Tugerageze twinanate guhimbara Imana.
Ametuahidi, ametuambia
Yaradusezeraniye iratubwira
ya kwamba hakuna kitu tutakayekosa.
ko ata kintu tuzobura.
Lakini sasa shida, hatumtii, Hatumtii, ni
Ikibazo, ntabwo tuyumvira. Ntabwo tumwumvira.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu nashimwe.
Kama tutamtii, tutaishi maisha ya baraka.
Nitwumvira Imana, Tuzobaho mu buzima bw'umugisha.
Vita ambayo mwanadamu anayo na Mungu
Intambara umwana w'umuntu afitanye n'Imana
ni kuto kumtii peke yake.
Ni ukutayumvira gusa.
Na Mungu sasa anashindwa jinsi ya kutusaidia kwa sababu sheria inamfunga Mungu.
Imana rero inanirwa uburyo idufashamo Kuko ibyagezwe cyangwa se amategeko aboha Imana.
Sheria Mungu mwenyewe amejiwekea
Rero amategeko Imana yishiriyeho Irayibuza.
inamfunga. Hata shetani anaendaga mbele ya Mungu, anamwambia huyu usimtendee hivi, ameenda kuzini jana, ameenda kuiba jana.
Na Satani aje imbere y'Imana, akabwira Imana, uyu ntumukorere ibi, ejo yagiye gusama, Yagiye kwiba ejo.
Tukisema toe fungu la 10 hatoi, Tukisema kuwe mtu wa roho nzuri hana roho nzuri.
Tuvuze ngo atange icya 10 ntagitanga. Tuvuze ngo umutima mwiza
Hata akienda kanisani hasikiaki neno, hata akipata pesa anatoaga 20 bob.
nagiye mu rusengero ntabwo yumva ijambo Aronse amafaranga Yitangira 20.
Unataka kumpa 1 milioni kwa nini?